Ingia ndani, pack your shit, sijui whatever, leave.
Boss,
Nitatafuta mbochi mwingine. Mimi
I'm not going to pack anything unless if kama unanipatia hizo pesa.
haya, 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 ngoja, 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 kaa tu hapo hivyo. Anyway, uko aje? Uko fit? Hope uko fine kabisa. So guys, kama kijana wenu Ramsey hapa hivi bana, nimekaa hapa hivi kwa nyumba leo, nimeboeka tu, like sina kitu cha kufanya. So kama kawa kama dawa, tulisema like tukikosa kazi tunafanya nini? Tunafikiria kazi ya kufanya, tusingoje tupewe kazi. So nimekaa hapa hivi but msichana yenye afeel poa kutoka asubuhi ameniambia hayuko poa. Akoko ndani fanya nini? Amelala. So mimi nimekaa hapa hivi nikafikiria kitu ya kufanya guys. Nikaona nashindwa kitu ya kufanya. Nikaamua tu nifanye kitu ya ujinga hapa hivi. So before nikwambie kitu ya ujinga inafanya fanya aje? Chukua minute, subscribe hapo hivyo, ukisubscribe usisahau kutana notification bell. Nawapenda sana tena zaidi kuliko venye mnanipenda. So guys, nimeamua nimuite tu kutoka huko bedroom, ni set tu camera. Akifika tu hivi naanza tu kuwa mkali. Namwambia leo mikataba kwa hii nyumba imechange. Wewe kuanzia leo wewe ni mbochi wa hii nyumba, na kama hutaki pack and go. Sijui nini nini. Nakwambia nataka kumpatia ma rules. Yaani tupate reaction yake tu like akipata like vitu zimechange. Kwani rada tena ni gani huko ndani kuna. So guys, sijui kutaendaje. Sijui kutakuaje. But kitu nakwambia tu ni stay tuned, usitoke hapa hivi na make sure umesubscribe. Na ukisubscribe finya kona. Kama wewe ni Team Ramsey, comment hapa hivi leo lazima tufanye nini tupate huyu msichana wenyu kwani iko nini? So we guys, ni hapo nimeset camera. Huko mnaona poa cause nimeweka kwa kitu. Cause unajua location mingi sana za hii nyumba anazijua. So lakini cause sijui kutaendaje. Mpaka nasema cause mingi. Sasa nimuite na ile ukali. Muite. Muite. Wewe shosho, ah? We mboja, ah. Nimuite aje? Wewe kwa mama, ah. Sasa nimuite aje? So niambie basi haraka haraka. Lakini kwa Nagulo anaongea kwa simu. Mtu mwenye anaongea kwa simu anaweza kuwa feel poa kweli. Acha nimuite. Kate. Kate. Kate.
It's about to go down.
Nini unafanya huko ndani?
Si nimelala.
Umelala ndio kuniambia nini? Kwa hii nyumba ulikuja kulala? Eh? Kwa hii nyumba ulikuja kulala? Eh?
Si unajua si feel poa.
Najua si feel poa, najua na nani. Kwa hii nyumba ulikuja kulala?
Mbona unaniongelesha hivyo?
Nipe maji ya kunywa haraka. Harakisha, we, unajua wacha nikwambie kitu. Kuja hapa. Kuja hapa na ufunge mlango. Funga mlango vizuri, usinigonganishe gonganishe vitu za nyumba. Wewe unajua kitu moja kwa hii nyumba. Kwanza unalala huko ndani, unalala nini?
Okay, so unajua tu.
Wewe unajua wewe sasa wewe ni mbocho wangu kwa hii nyumba na unakuja hapa kulala. Nilikuleta kwa hii nyumba kulala nani?
Really?
Really ndio kuniambia nini?
Unaniita mboch?
Wewe ni mbochi wangu. Si kuja kwangu kulala lala, ulikuja kwangu kulala.
You have the guts za kuniita mboch.
Wacha kuniambia you have the na usinijibishe cause I'm your boss. Usinijibishe, I'm your boss.
Mbona unilipangi? Si unilipe basi.
Nitakufuta kazi.
Si unilipe basi kama mimi ni mboch.
Nitakufuta kazi. Si kuja kulala huko ndani kwanza, kuanzia leo marufuku kuingia huko kwa room. Ukuwa unalala huko. Utakuwa uko na madera, utoenge madera zako ndio wakukatanishie hivi zikae vitambo huko unajifunika. Kwa hii nyumba you are wewe ni mbochi wa hii nyumba kuanzia leo. Ingia hata huko ndani, miguu zangu ni chafu venye nimetoka kunini huko. Ukuje unioshe.
Mimi ni kuosha miguu.
We.
Kwani what's wrong with you?
Siongeange mara tatu.
Nini mbaya na wewe?
Siongeange mara tatu. Nimesema ingia uchukue bafu ukuje unioshe miguu. Ama niende nilete maji nikuje mwenyewe unioshe.
Naweza jitolea niende by then nichukue maji, nirudi nikuwekea hapo nioshe. Hiyo vitu wewe unakuja unalala nini? Unalala nini? Hatuwe ni mgonjwa. Eh? Na unajua nikiongea kama umenyamaza nitakufuta kazi. Saa hizi tu utapigia watu wa kwenyu simu wakukujie.
Kwani wao ndio walinileta hapa?
So uliwaambia unakuja kazi?
Wao ndio walinileta.
Contract iko kufutika.
Hata mtu
Sio wewe kulala huko ndani, hizo vitu zenye unalala mimi sitaki.
nisikize, hata mtu ukienda kazi, hakuna siku wanakuambianga tu unaambia watu wenye wakukujia, wanakukujia aje?
So do you think that mimi sasa unaniongelesha na upole? Mimi wakati niko serious unaniongelesha hapa ni kama nini unaniongelesha sasa?
Wanakukujia aje?
Kuanzia leo wewe ni mbochi wa hii nyumba. Nisikupate umepita hiyo mlango ya room. Kama utaka kitu huko ndani uzilete zikae huko. Unanipata? Eh? Ukipika kwa hii nyumba, sheria namba 1, kama ni samaki, umekwangu unakula moja peke yako. Utakuwa unakula kichwa ya samaki. Unanisikia vizuri? Eh? Nisiongee kama unanifanyia hivi. Sawa?
Si think nakusikiza.
Ehe. Nyama nikinunua, ukipakua, ukikula vipande mingi kama zimeenda sana ni 5. Lakini maximum inafaa zikuwe 4. Unasikia vizuri? Eh? Na kama unaona kwa hiyo vitu zote nimekuambia unaona uwezi. Na kwa hiyo nyumba utakuwa unafanya kazi. Nikiamka asubuhi nataka nipate chai iko kwa meza. Nikupangia na kupangia mikakati. Lakini kama utaona iwezi, utoke uende. Na ukuwa unanikumbusha masaa ya kuoga. Nitakuwa naoga kama sijatoka. Nitakuwa naoga saa 2 asubuhi. Nikipitiliza kulala unaniamsha. Na kama nimetoka nikirudi hivi unaanza kunitolea viatu pale kwa miguu, kwa mlango, unasikia? Kama hizo vitu zote nimekuwekea, kama unaona like umeshindwa, uniambie. Nangoja jibu yako saa hizi.
Mbona unaniongelesha hivi?
Nimekuambia nangoja jibu lako. Ama ni ngumu saa hizi uende? Hutaki kuwa mbochi?
Nakuaje mboshi?
Hutaki kuwa mbochi?
Nakuaje mboshi wako?
Hutaki kuwa mbochi? Nijibu swali yangu. Sisi tunakuuliza swali, unaniuliza swali. Hutaki kuwa mbochi?
Shida yako ni nini?
Madam, I'm okay. Mambo ya kujilalisha tu kwa hii nyumba tatu mimi mgonjwa, mimi mgonjwa, mimi mgonjwa. Sitaki. Wewe ni mbochi wangu. Unasikia vizuri? Unasikia vizuri? Eh? Unasikia vizuri? Acha nisiongee sana.
Yaani umekaa tu hivi ukafikiria kuona kitu unaweza kuja kuniambia nini kwamba
I think unanipigia kelele.
nakupigia kelele nimefanya nini?
Unanipigia kelele cause nishakupatia mikakati. Kama hizo mikakati zimekushinda, niambie zimenishinda.
So I'm not supposed kukuuliza. You know very, siwezi kubali, you know very well si feel poa.
Unakubali kuwa mbochi ama ukubali kuwa mbochi? Ufeel poa ndo kuniambia nenda kuniambia mapesa sijui I know very well you feel poa.
Nimeenda kulala. Then unaniita unaanza kuniambia mavitu hakuna.
Wewe ni mbochi wangu, kama inakushinda na kama unaona ikufit, kanyaga frame 7 7.
It's better. It's way better.
Haya, okay, leave. Kama unataka kuwa mbochi wangu, leave.
Nini unaniambia ambia hapa sijui chai sijui whatever. What's that?
Nimesema if kama unajua hutaki kuwa my mbochi, leave.
What's the meaning of all this?
Mimi ni this ni nini?
Ndio nauliza ni what's the meaning of all this?
Nimekuwa
Like huwezi tu, you know very well niko msick, si feel poa. Uniite from nowhere uanze kunigombanisha, sijui ambosh, sijui niletee maji, sijui nioshe mguu.
kwanza unajua kwanza kwa mshahara ningekulipa end month nishakata.
Ni nini?
Kwa hujaniletea maji ya kunywa.
Ushainilipa before?
Sijai kulipa lakini ndio naanza, you are my mbochi.
In fact, juzi
Umekwangu unanifanyia kazi kwa ofa.
Juu sikukuwa najua nakuanga mboch, you have to pay me hizo siku zingine zote.
Eh? I pay you what? I pay you what? Umesikia madam?
Later.
Wewe sijui tukuite sasa hii Madam Trufosa ama tukuite nani? Tukupe jina gani mwenye utakuwa? Kwa hiyo zinaanza kesho kuleta ma hot cake hapa ndani. Sasa nikuite aje?
Skiza, skiza, I've been working for you, so nilipe.
Ni sawa. Eka statement yako poa. You have been working for me. Okay, sijakataa.
So nilipe.
Nimekubali. So the thing is, sikiza.
Hata I didn't know nimekuwa nikikufanyia kazi, so nilipe.
The thing is, usinisimamie hivyo. Cause huwezi simamia boss wako hivyo.
Unataka nisimame aje? Unataka nisimame aje?
Huwezi simamia boss wako hivyo.
Hivyo unanishautia sana, unapiga kelele.
Haya, then basi toka.
Na kuchallenge.
Mshahara wako utafuata kwa mgongo, leave.
Inanifuata aje?
Leave bana.
Haraka hapa.
Unataka kuendelea kukaa kwa nyumba ama hutaki?
Nakaa nikifanya? Nakaa nikifanya?
Ukae, si ndio? Si kama unakaa as my boss.
Sikukuwa najua nilikuwanga mboch. Since nimejua you have to pay me for the days nimekuwa nikiwork as a mboch. Sawa?
Madam.
Tunapatana hadi hapo.
So unaleta boss wako juu, si ndio? Unajirusha mdomo ukijibishana na boss wako, si ndio?
Boss my foot, boss my foot. Boss my foot.
Unajibishana na boss wako, si ndio?
Boss ndo kuniambia nini? What the hell is that? Ati boss.
So nimekuwa naongea, umeshika tena umenyamaza, kumbe unataka kuchambana na boss wako, si ndio? Hata hapa kwa nyumba tena hakuna kazi ingine yenye inafaa ufanye.
Boss.
Ingia ndani, pack your shit, sijui whatever, leave.
Boss.
Nitatafuta mbochi mwingine. Mimi
I'm not going to pack anything unless if kama unanipatia hizo pesa. Si nimekuwa mboch?
nini unataka kubeba kwa hii nyumba uende nayo ujilipe naye basi umekaa hapa basi miezi ngapi umefanya kazi?
Si niko mboch.
Si ndio nakuuliza nini unaweza uza kwa hii nyumba unaona like kulipa pesa yako uendani kwa sababu nimekwambia pesa inakufuata unaona kama ni hard.
Pesa inanifuata from which side?
Enda upake vitu zako Madam Trufosa utoke nje.
Na pack from where?
We, sibishanangi na mambochi. Contract kama imeisha na umeona uwezi sign contract ingine, leave.
Contract imeisha. Nilikuwa contract.
Si ulikuwa unafanya kazi kwa contract?
Nakaa kukuwa mboch wako. Do I look like?
Huyu madam.
Do I look like kukuwa mboch wako? Ama ni just because umekutana na wanawake wengine huko hivyo nje, umekutana na mwingine, umeona anakaa vizuri sana, umeona like nakukalia mboch.
Wewe, you are my mbochi.
Unaona whoever mnaambiana na yeye I'm the mboch or whatever. Mwite akuja kuwe mboch pia.
Sasa nani mwingine nimeitana naye kitu nimekuambia wewe contract imeisha na kama unaona uwezi ongeza contract ingine just do this, leave. So utoki. Unakwamiliaje kwa nyumba ya boss kama mimi? Eh?
Kuna nyumba ya kukwamilia hapa? Kunayo?
Unaona unaongea vibaya. Wewe basi wewe hata kazi imeisha wewe.
Kunayo?
Just toka tu.
Kuna nyumba ya kukwamilia hapa?
Kwani hapo penye huko unaona kama uko kwa kibanda ya kuku?
What is this?
Hii ni maafisi ndio?
What is this?
Unaishi kwa nini kwa kibanda ya nini si ndio?
I'm just trying kukaa ndani hata.
Ingia chukua vitu zako.
Excuse me, usinivurute hivyo.
Ingia uchukue vitu zako utoke.
Hey, hey, hey.
Wewe madamu, si utoki wewe. Ni nini?
Unanipigia kelele, unanishautia na niko msick.
Wewe hiyo sickness wako peleka huko nini kwa mahospitali. Umesikia? Angalieni huyu mbochi huyu. Toa maamuzi yako ya mwisho. Hiyo ndio naitaka.
Ni maamuzi yako ya mwisho. Kulikuwa na maamuzi
Toa maamuzi yako ya mwisho madam nini Trufosa.
Kuna place nilikuwa nitoe maamuzi. Kuna place tulikuwa tumesema inafaa nitoe maamuzi. What's wrong with you? Shida yako ni nini?
Madamu ananipigia kelele. Utoki sasa madam?
So unataka nitoke?
Utoki?
Unataka nitoke?
Yeah, leave madam.
Okay, you want me kutoka.
Madam Trufosa, and from today ukuwa unajitu huko nje Madam Trufosa, ukienda tupate kazi zingine zenye na kama umeshindwa hapa kazi nitakuchafulia jina, hakuna mahali pengine tena utapata kazi ya nyumba wewe.
Kutoka? Nyonya nyonya, huku unajiita Madam Trufosa, huku unajiita Madam Trufosa. Mwanaume mzima nitakuchafulia jina, mdomo tu mbele.
My boy.
Haya, kama unataka kutoka hapa nipatie zile pesa. Natoka.
Madam Trufosa, toka, toka kwa nyumba yangu wewe. Toka kwa nyumba yangu, toka.
Hebu ni excuse, ni nini unanivurutia?
Toka, toka. Ona, sikia Madam Trufosa.
Ni nini? Nini unanivurutia?
Unaongeza contract ama uongezi contract?
Na ongeza contract ndio kuniambia nini? Hiyo ndio gari ya kuenda wapi?
Unaongeza contract ama uongezi contract?
Sasa toka kwa nyumba yangu.
Inashukia stage gani? Ah, refuse, toka.
Toka kwa nyumba yangu. Utoki? We, babe. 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 Babe yanyu kuja uone. Babe sikuje ni prank.
Unaniumiza. Hebu niachilie.
Ni prank.
Prank ndo kuniambia nini?
Ni prank babe sasa.
Toka hapa.
Babe ni prank.
Toka.
Ni prank babe.
Toka.
Ni prank. Babe, si ni prank.
Prank ya nini? Unajua niko msiku unakuja kuniambia story na prank.
Wallahi billahi ni prank. Ah, pole. So ni kiss, ni prank, ni kiss.
Ah!
Babe, wewe umesahau kitu ulinifanyia juzi. Wewe si umenipata kwa mimi nimekuta hapo mgonjwa tu nimelala ukanitoa huku tu ukaanza tu kunitanisha hapa on. Sasa mimi nimekaa nikafikiria kitu naweza fanya at least uchangamke. Mind yako at least hata kama mimi ulinichangamsha kwa uzuri lakini ulichangamsha kwa ubaya. Nikasema nikafikiria kitu naweza ku prank naye. Nikashindwa, nikaona tu nikuite nikuambie wewe ni mbochi wangu kuanzia leo mikataba imechange. Lakini si umeingia box. Unaweza jiuliza ni kama ndio hivi. Angalia.
Not fair.
Lakini ulikuwa unaniendea maji.
Like unajua
Eh?
hata nilikuwa nashindwa kwa nini nini imekuingia.
Eh.
Hiyo time ukiniambia niende maji, nikasema anyway let me go to nichukue maji nilete. Tena unaniambia sijui nirudi sijui wherever. What's that? Hata kama ni prank, like mtu unajua I feel poa then unamprank hivyo.
Ah, sorry babe, sorry, sorry, sorry. Usijali. Sorry. Sorry.
Si poa.
Lakini umenaswa na Team Ramsey. Nimekuita nini shosho true force. Pole babe, sawa. Pole. Guys, imeingiana venye tulikuwa tumepanga, si ndio? Sisi kama Team Ramsey, sisi ni wa moto. Sema ni wa moto. Sema oya ni bia tu moja ile mponza. Sema ni moto. Sasa rudi ulale basi. Go sleep. Waambie basi bye. Umepatikana, waambie tu bye.
Ni sawa, tutapata tu tena.
Sasa hii ndio inaitwa prank. Hizo ni unafanyanga zikwangi prank. Anyway guys, kama Team Ramsey, we say we are the winners. So make sure umesubscribe hapo hivyo, na ukisubscribe usisahau kufanya nini? Ku turn on notification bell. Na kama kawa, kama the RB family tunawapenda sana tena zaidi.